Usingizi kalikuwa kamenibeba. Hii magonjwa nayo saa yote mzima mzima tu hivi naanza kusikia nani. Wakati mwingine magonjwa inasumbua kama sikale mpaka hapa hivi.
Kwa jina la Yesu. Jambo papa. Ulishafika?
We ule retaka kiti kule kule munyumba pale pale kwetu nawekaka vitu.
Eh. Ah, iko huku. Wewe najenga hivi na wewe kila siku mimi nakwambiaka.
Sifu kama sasa nani angalia Burevi unakuya tena unakunywa pombe.
Kabisa. Maraba sikulewa. Keti nayo bwana. Ulikuwa tu mzuri.
Na ikara mzuri na kukamatisha. Sasa mbona naanza kaonekana sawa minzo mroko mbele yako mandefu yapata hivi mtoto wangu.
Salo zilisha kwa bei.
Ukuwe nakata ndevu unatosha. Angalia birato iko sawa narokota na sio ulishakuwa na familia yako uko responsible, siweza kufuatilia sana.
Na mtoto aliniambia nikusalimie. Alisema nikupe salamu kabisa.
Sawa sawa, tangia na konzwe ya sifu kama sawa mtoto wangu wa kwanza ulishakatoka kuviraje ukwe niangalia hata siku moja.
Ile koti kwanza inakonaka koti moja hivi ya sheri. Ile ndio uliuzaka siku ya mariaje. Sunoni ile siku uliendaka murenyo. Ulivalaka koti nikasema voila mon pere. Nikakupenda manake nikasema wewe mtu anapasha kwa baba wa mtu.
Nisikie rafiki yangu.
Ndio tu.
Mie nilisema gizi ivalege nibaitishe niboneshe maisha gizi na kwaka gizi na kuyaga na gizi na ishaka.
Ndio papa.
Nisikie.
Ndio.
Niko na rafiki yangu. Ule rafiki yangu anagonjwa sana tena sana.
Nani? Nani ule?
Hmm?
Ni nani?
Yaani watuta.
Watoto washagonjwa.
Oho.
Yesu wangu.
Inenda alishaka gonjwa mubaya sana.
Mara majaribu hii.
Anagonjwa nini?
Yes.
Anagonjwa magonjwa manake alishagenda Ulaya, akaenda Lumeriki, akaenda Fransi, akaenda fasi zote alishaga tembea, lakini magonjwa zilishaga shindikana.
Mashi Mungu.
Unisikie?
Mungu atamsaidia na pona.
Mungu atumsaidia kabisa.
Ndio.
Lakini sasa iko na mtoto mumoya tu. Ya, ule mtoto
Anakaa na mumoya mama ngapi?
iko na bata baini mumoya ko kama wapi kama kazini wale wengine wote bako huko, batatu bako huko.
Ndiyo.
Alizalaka bakarso wawili batatu bakarso batatu na mufie mumoya. Kichasa maraba yako ni bakarso batatu pale kunyumba na mumoya iko kule katazini. Kicha sasa ule mkristo mwenye anakwaga pale njo ofisi nene
Ule mwenye anakueta zinanofanya nini?
anatumikaga kule anatumikaga
Ah, maje juko baki anagonjwa hawezi fika huku.
akitoka kule sana bana mubalaza kukazi.
Ah.
Akitoka kule bana mubalaza. Alori ule garso mkubwa mwenye anakwaga pale alishaka tesa babake.
Asa mtesa na nini?
Manake kila siku kwanza mutesa, oh, mimi ndio zisha lushamba, oh, mimi nakia kamata mangu, oh, mimi nakia kamata chakula.
Maji ule ni mwizi. Kama iko tesa babake maje ni mwizi na anakunywa pombe.
Ule mtoto wake wa kwanza alishakaoa.
Iko na batoto.
Kisha iko tesa babake pale atese ba kwake.
Si alishakuwa na kifamia kisha tena kufuatilia babake na kunywa.
Bari buliasa nitokaga kwake nenda lia njala kwao.
Maje ni mwizi ule hana hata maisha.
Hakuwa na kazi.
Sasa yu na ndio maana mimi nilisema hivi erezima mimi nilizaleka tu bafia tu. Mungu manake yuko sema Mungu alikuwa anampenda.
Maraba.
Mungu anampendaka kabisa. Lakini sasa nye kama mimi nagufa siwezi tikisha ile bulage ya vile.
Shina tuwezi itika juu bila vikota kwetu, vikota hata mfami yetu. Bile bole vya kule kwabo wanajuana na babake.
Bari buli ule babake anakwaka kama wakule bulega ribulia kama anakufa.
Ah, njo maana vile tu ni vya kule baburega vyabo vile.
Na ndio maana manake anatesa tu babake vile.
Maraba, mbona mimi na regret ile garso. Yeye njo nani?
Ule Mkristo. Ribulia njo jifukama njo gizo anasema.
Chifuka mamake walimpatia jina na inamfanana tu yeye.
Manake atakuwa anafukamako babake.
Basi hata.
Manake yeye haangalie shida ya babake kwa pita mwiko tu namlomba makoti makoti.
Basi atamuona ataona ile shida ya babake hai.
Nikakupenda manake nikasema wewe mtu anapasha kwa baba wa mtu. Ulisha.
Ile koto ulionaka sasa
Ile ya kama ferme. Ile ya kupika hivi. Unafungia huko.
Ina iko sawa tu hii.
Mimi napendaka sana. Jusone valaka na kupendezaka. Mimi napendaka saa zote kwa naivala. Oh, mon père.
Na wewe unaipendaka.
Nakupendezaka.
Nilikuita juu uangalie hali ya magonjwa yangu. Sasa wewe unaenda mukoti pale pale. Inaconcerne nini mu magonjwa yangu sifu kama?
Mtu anapaswa asifie Kenya aliona. Mimi naona jinsi unagonjwa na Mungu atakusaidia utapona tu. Na kama ni kukufa viliandikiwa.
Kukufa vinaandikiwa.
Tulitoka udongoni na tutarudi udongoni. Tena heri nyie mlisha komara, mwende mtuachishe watoto. Tuendelee na shinda.
Wakati huko naongea hauko nasikia kama kuna kitu unaweza kusema kinanitokea amo vingine vya mubaya.
Papa. Hapana baba yangu, siwezi sema kitu. Unajua? Mimi siwezi kuambilia kitu ya mubaya juu mimi najua kama wewe ndio papa. Juu yako nikaona ufalme wa dunia. Na mpaka leo nilishakuwa na imvi ya mweupe. Niko siwezi sema ninajipinganisha na wewe.
Bo, sawa sifu kama.
Baba yangu.
Kutawa kwenye nilikuwa banasema nilikuwa ende
Balilomba makuta
barisema nipane milioni 2 ya dolari ya dolari.
de milio. Za kidogo tunaweza kuongezea hata ingine dise.
Nilishakuwa na milioni 1 na nusu. Sasa nilisema nyie watoto yangu sawa wenzo fisiene. Moroko yako Edi iko Canada.
Na iko natumika.
Nzungu hana kazi. We kama fish kule kwenye nilikupataka ile pareshere kule nikakupa na shamba ingine kule ile nilishikiaka aseme ulishakauzisha bila kuniuliza.
Sulinipatiaka nikauzisha sasa niliona magumu iko ngufu. Huku nje manake vitu havichangi.
Jo nilisema wewe angalie basi kiroko tuite na mwenzako mwaiko Canada Edi akuye naye basi afanye kiroko tumalizishe kule kusudi nitunziwe.
Unaona kama ile mtoto Edi kwanza papa tusende mbali. Mtoto mkosa adabu ule. Ainjo ndiza mwambia nitumie $5 ku telefoni niangalie jinsi ndatuze mubunga wa watoto wakatali. Niko na kazi iko natumika. Tabia mubaya yule sikuwa nafunza watoto vipi?
Angalia sifu kama Edi kama naweza katara kukupatia faranga, yeye hagushake faranga saa yote. Aliendaka kule sawa ni kusoma.
Siko travail.
Iko na unaweza kila mtaravaere njoo anagushaka faranga saa yote.
Mbona sasa unazikusaka?
Hii kunisemesha mingi utatuma tena tansho naruria na waza tena gizi mama wabiwa aliendaka na ananiasa. Sasa na wewe kusema vingine nakwambia juu ya magonjwa yangu, we ule unakimbilia kumakoti.
Sina faranka ya kuongeza, sina faranka. Mtoto wangu alifukuzwa kwa masomo, nishakosa kulipa. Mimi niliwazia jinsi unaniita tu unagonjwa, utanipatia faranga kidogo nitunzishe mtoto. Me utapona tu, utapona. Ona, bale ba partner yako hawezi kupatia ile kidogo kwanza. Ama uite Edi akutumia so n'importe quoi.
Sasa wewe kama mzaliwa wa kwanza wa tumbo yangu, sasa maana yako ni nini sasa?
Niko na sharti ya familia yangu. Familia nitegemea. No bali benye habayakuwa na charge kale kafiete kako ka mwisho kale.
Erize.
Sikaneza nako nani na hakasupi wake.
Sasa kusupiwe naromba nini? Kama kusupiwa njoo nisaidie.
Saneza babwana yake hawezi kusaidia.
Sawa sifu kama hakuna probleme.
Na siku ya fete hapa nituambia rafiki yangu fulani na nani ndaanza wakata migulu hapo. Cheza we.
Sawa sifu kama hakuna probleme. Kule kuvirage banasema na mwakani.
Vilaje wako tu bako kabisa na sante ya bie. Banaishi na ile shamba iko pale chini. Unaona ile yeko mwile muponde ile ya miwa. Nilikuwa nasema kama tunaweza uzisha tupate jinsi ya kuongezea na zile faranga nazo tuziongezea kwa ndo tunzio.
Naona sifu kama shamba zinaweza kuwa ni shamba zangu za urithi. Na kuna vingine sasa niliuza kwa mkono yangu, lakini ile shamba ya miwa mule chini ni ya tate yenu. Aliniasiaka mie, siweza nikauzisha.
Mimi unaweza tiko kufe shamba zibaki.
Hakuna probleme kukufa, si tuliumbiwa kukufa. Ndaweza kuzipana.
Api. Mbo sitakupinga me.
Akili ya mubaya zile zoko nazo. Tuuzishe tu shamba moya, tuongezea kweli nusu inabakia, kama ni senki mili ndio inabakia, tuuzishe huo ndio utunziwe.
Unakumbuka kama nilikwambia uende kuikara huku ngambo. Ile shamba inakuwaka pale ubakie hamo, wewe ukasema ile ya kule kuvirage njo unapenda shuri jua ni ya kabambi.
Na kulisha anza nishinde.
Ulisha kuimarisha. Sizuri.
Village inanishinda.
Ulishaanza kuimarisha.
Jua nini tuli unako nitume ku village.
We njo ulisemaka vile. Angalia leo gizi huko na vara. Nani ataitika kama uko ofisi eneo wangu?
N'importe quoi.
Hata
Unaona mu village mimi njo patron kwanza.
mimi najua kama hata kama mimi najua haiko mama mweiko mropango njwari kujara.
Ulize mchagahambu bakwambie.
Lakini kabisa najua sifu kama wenzo mkubwa wa wenzako. Wenzo wanaweza kuangalia.
Na mamangu njo wa maliaji.
Weye kabisa anakupendaka vile sawa tu mtoto wake.
Mimi nampenda kama hanitumiake kubunga.
Sawa, hakuna problem, hakuna problem.
Tumiake. Mimi alikufa kama nikasema tuachie tu pale.
Angalia sifu kama uingie mule munyumba, ingie basi mule munyumba haiko faranga.
Muko faranga. Ah.
Angalia mule munyumba, angalie kama utapata kabunga kakiroko. Wangalie
Sake ya bunga njo hapana ka kidogo sake ya bunga.
na tumaraki tutoko. Unajua kama bikiwezekana, ikiwezekana, lakini niko nasikia sawa nataka kukufa. Nataka kufa sifu kama.
Njo kisho ulikuwa ona.
Nilikuwa nawaza ndugu yangu ule nani Tenganya alikuwa anasema atakuya leo, lakini basi sijui.
Tenganya. Fika.
Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Oh, rafiki yangu.
Oh, kuramuka iko na nishinda.
Oh, watuta. Habari gani?
Tenganya.
Chifu kama.
Weye sibako na kusalimia.
Habari gani?
Ni mzuri, mzuri. Mzuri.
Sasa huyu kijana wako alishakuwa na mazimu kichwa wala nini?
Asakaye.
Kusalimia nini sinisha mwambia ni mzuri. Mwaje ni pale mporte kwa de village ulitoka kukilima mwaje sweet site amvili mwa.
Asana na yeye. Nasema wendaka kule uletee baba yako muroko kiti.
Sasa rafiki yangu Watuta, unaweza nikasaidia kwanza kiroko kiroko tu niongee kwanza na huyu kijana wako.
Uko adabu hivi ndio sipendaki.
Hakuna problem.
Kwa kwanza huko.
Uko nini?
Mie niko muyomba yako mimi.
Kama utanisemea.
Unasikiliza?
Unaona? Unanisemea tu juu makuta zilisha nishinda.
Sasa lakini kiana, unajua kama muyomba anawaka neno kuongea ateze kuraini yaka. Unajua ile mwa kwanza.
Haneza nilainia na sagisi haezi nilaini.
Sasa unaitika baba yako akufe namna gani? Unakosa
Akufe juu ni rizi.
unasema akufe njoo urithi.
Akufe ni rizi. Yesu we.
Sasa akishakufa
Ona akikufa tuombe Mungu akufe ama tumupatie ulozi akufe. Nitakupatia ile gari yake ya mpya. Ni ile shamba kule chini. Tukupa hiyo.
Sasa manake kutafuta mali yako inashindikana, njoo nasema akufe.
Sali tutengeneza maisha. Kazi yake ilishaisha aende tu. Ndikupa. Yesu we.
Akishakufa utafaidika nini?
Urizi.
Korezi. Ile njoo dalili yako tu wewe.
Ili urizi tu na mimi naanze dunda mwazile magari.
Aujue kama anaweza kakufa na unakosa hata ile kitu moja.
Ah, kuna. Josephine Evisene.
Wakati mamako alikufaka, ye dada yangu mama yako. Nilifaka nani kushangara kuona kifake na kufa vile. Alikufaka mpaka kila mtu akasema Watuta ni mwanaume, alimweka kumandawa akatunziwa na kufa.
Watuta ni mulozi, mulozi yake ndio liwakamere. Tunabijua ame tunajiponda.
Baba yako ni mrozi.
Mulozi ule, yeso we.
Sawa basi.
Me utanyonga mkono, utanyonga mkono.
Mie siwezi uwa mtu.
Wezi uwa. Mbo tujikaze basi sana kufa mwandiki tu vyote kujina yangu.
Watuta hana hata ndeni moya kubukwe. Alipaneka kila kitu. Na kwanza ni rafiki yangu.
Bayomba mashapo malungo ni vile tu. No, na kukosa adabu nonekana tu kukiti yangu.
Wende kule basi utekala.
Simukuwa na shauriana.
Basi utapenda na wewe ikale ukiti yenye nani watu wakubwa.
Mimi ndakamata ile bunga ni bahati.
Kama angalia kamure kabunga, uangalie kama kuko tumara kwetu toko, lakini kurewa usikuwe na rewa mbele ukuye huko.
Sezi leo ame huyu muyomba huyu. Iko sasa kizazi atakayo hii.
We mtu mzima uko na bakinga kunyumba uko na vara saa vile maibobo pusi pusi ya ndume we.
Toka kule. Ndio naambia. Muyomba dume.
Sasa rafiki yangu Watuta, unaona kama tutaishi namna gani?
Inzi.
Bo, angalia probleme naishi nayo. Wakusemewa njo ofisi ene, njo mwarisha kangukia kiso. Angalia gizi mtu anavara mwanaenda muviri.
Angalia kapaka hata wakiato yenyewe mtu anaenda kushoweka.
Na wakati wako wanakukwazaka huko nasikia nani sande yako ilisha kwa namna.
Tansio ilisha kupanda, tansio yangu ilisha kupanda. Banasema nisikuwe nakula tena kitu ya chumvi. Nisikule kitu ya chumvi, nikisikia kitu ya chumvi naanza kushutuka, naanza kushutuka.
Na ushikwa unatomboka na hapana kusirikaka.
Sasa si huyu atatuma mtu, unajua namuuliza juu ya kunitunzisha alisema nini? Anakuya pale ruzima ruzima aseme ile koti nilivaraka ile siku ya ndoa yake, asa alipendaka sana mzuri sana.
Manake wewe wakati ulimwita umuongeleshe kwa sababu kupata ile kiroko na bakia, anaanza ongea koti magari manini na ile mashamba.
Nimupe koti. Anapendaka koti, niuzishe ile shamba ya miwa ya mure mubonde. Njo vile alikuia baba.
Shasha rafiki yangu, uikarake na watoto yako ulisha mapangi yaka.
Naona vile, si unaona eti yeye akarake huko.
Basi eti ni mtu mwenye alisomaka huyu si mbradi mrani mfututu huyu. Pusipusi ya ndume hii.
Alikatara masomo, mama yake alikuwa kingari, lakini akakatara masomo.
Na mtu mzima ashika na banamuke bashita kumiaka iko nayo, banamuke shita, kuzara huku, anazara huku, anazara huku, ile mandoshe yote ni kichwa yako hiyo.
Wasake haye, asaka haye. Wakati niko nawaza ile, sasa huko naona naenda nasema basi kama nikukufa mtu
Oh. Nyamaza rafiki yangu. Hautakufa, hautakufa, hautakufa.
basi unaona Tenganya wewe njoo na karaka bofre yangu huko. Sikarake na mwingine.
Oh, shabashi. Wakati nilifika kunyumba na sikia aseme huko anitafuta, nikasema nifike pa kumbe ndakutana na hii njaribu iko hapa.
Sasa nilishaeneza juba nilomba dolari nani milioni 2. Njoo niende kule Afrika tishinde banitunze. Njoo nilipata milioni 1.5. Sasa ile nusu njoo inanikoroganisha.
Ile nusu. Orara.
Ile nusu kiroko kiroko.
Ba bo tu, ni ile kwa tutamaliza ile ndosi.
Baba.
Naenda kwanza kwa Gasipari. Wakati narudia kule tutaonana.
Umwambi yake kama njoo vile mateso yananipita, magonjwa njoo vile naniandama.
Sawa sawa.
Ile parishere yangu inakuwaka pale kwake. Si unaona tuko pembeni ya kwa Gasipare hivi.
Naona pale.
Ile parishere mwambie mtu asipime kuigusa.
Ile ni ID ile.
Nilishaka sema zamani.
Sawa sawa. Tutaonana basi rafiki yangu.
Sawa baba.
Utapona, usiogope.
Niko napona baba.
Mungu atakuchunga.
Kwa imani yako niko napona. Nosikuwe nakosa kuniombeaka.
Siwezi kosa.
Sasa mie njo nilizaraka kabisa. Unazara mtoto anakuwa sawa njo baba. Pombe lisha mkumarisha. Ndapo haweza kuikata. Mtoto wa hivi banduku shunjo mwatanizika huyu. Takuwa shituka mimi nakufa. Kama nipate fasi ya kulalia kwanza. Ni sasa nitoshe.
Ona, hii murago ndo ni bebe.
Bebaka baba.
Ah.
Beba hayo baba.
Hawezi kuwa na dimi ile pale nisaidie nayo. Ziko ama haziko suna.
Si hapa sina makuta sifu kama. Wenzo ningeriria hako makuta sifu kama.
Mimi nabeba saki mbili za bunga.
Hakuna problem sifu.
Ndapitia ukule yulu.